Tukatazame makala. Leo ni Ijumaa na Ijumaa makala ni ya Fungua Kitabu.
Mimi naitwa Wilbard Makene, mimi ni mwandishi wa riwaya, nimeandika riwaya 4 mpaka sasa, lakini leo hii tutaongelea riwaya moja inaitwa Ufafanuzi Lugalo. Ufafanuzi Lugalo inamhusu jenerali mmoja anaitwa Jenerali Akida, aliitwa na rais. Rais alimwambia wazo lake la kutaka kwenda kuivamia nchi fulani. Kwenda kuivamia nchi fulani kwa ajili ya kusaidia. Lakini jenerali anamshauri rais, anamwambia asubiri kwanza. Asubiri kwanza. Kuna mambo yanahitajika kuweka sawa. Kwa hiyo yale mambo yalipowekwa sawa ndio akamwambia kwamba sasa nataka kila kitu kikafanyike Lugalo. Ufafanuzi wote ukafanyike Lugalo. Lengo la kuandika Ufafanuzi Lugalo ni baada ya kuwa nimefanya utafiti kiasi nikawa nimepata Lugalo kwamba ni kama alama. Kuna ile Lugalo ya ambako Mkwawa alimtandika Mjerumani. Ile sehemu alipomtandika Mjerumani panaitwa Lugalo. Ni sehemu ambayo ina mlima alafu chini kama kuna kama kibonde fulani. Kwa hiyo Mjerumani alitandikwa pale. Alafu Lugalo pia kuna jina la kambi ya jeshi. Kwa hiyo ni neno kama lenye maana ya tuseme ni kama alama yangu. Kwa hiyo nikaamua kutafuta na kuweza kuandika kitabu Lugalo kuweza kuhakikisha kwamba tunatunza hiyo alama. Jalada la Ufafanuzi Lugalo ambalo ni hili hapa linaonyesha hapa, hii ni kama ramani. Alafu katikati hapo utaona kuna vidude fulani vyekundu. Hivi vidude vyekundu ni hizo alama wanaweka kwenye maeneo labda ambao wanataka kupita. Alafu utaona kuna mikono. Mikono hawa ni watu wamezunguka hii meza, kwa hiyo ni kama wanafanya maandalizi ama matayarisho. Kwa hiyo ndiyo maana ya hii picha hapa na kuakisi ili neno Ufafanuzi Lugalo. Nyuma ya jalada ni sehemu ya naweza tukasema ufupisho wa kitabu ama namna fupi ya kuweza kukielewa kitabu. Rangi na rangi ya jeshi kidogo, kuna nakshi ya jeshi. Kwa hiyo ni katika tu kutaka kunakshi na katika kuakisi dhima nzima ya kitabu. Mkuu wa majeshi Jenerali Akida Mwema anamshauri amiri jeshi mkuu Rais Hamida Busara kutopeleka jeshi nchini Kongo kulingana na taarifa za kiintelijensia alizonazo. Ilihitajika ustahimilivu kukamilisha mkakati wa kijeshi. Mkuu wa majeshi anafanya kazi kufa na kupona. Katika pilika za kukamilisha mkakati anakumbana na uongo, mauaji na usaliti. Taarifa zinapopatikana, Rais Akida, amiri jeshi mkuu, anaamrisha ufafanuzi wote ukatolewe Lugalo. Ujumbe mkubwa katika kitabu hiki ni kwamba kazi yoyote ile iweze kwenda vizuri ama iweze kukamilika vizuri, wakati mwingine inahitaji uvumilivu, kuweza kukaa kwa muda kiasi, kwenda hatua baada ya hatua ili uweze kukamilisha. Mambo mengine unafikiri unaweza ukayafanya ghafla na ukafanikiwa, si kweli. Unahitaji wakati mwingine uvumilivu, ustahimilivu mpaka mipango ikamilike, ndio mambo yanakwenda vizuri. Uvumilivu, ustahimilivu katika ufanyaji wetu wa kazi na umakini.